Ninaamini hapa tulipo sasa tunaweza tukaanza. Ni washukuru kwanza, niwape pole ya masomo mnayoendelea nayo ya Form 1, Form 2, Form 3, Form 4, Form 5, Form 6. Na kwa sababu tuliitana vijana ambao tuko Form 1 mpaka Form 6 na tumepata wengine ambao hawajaingia Form 1 watatu, tunashukuru Mungu katika yote. Na leo tumekutana. Kesho mimi leo ninafundisha, lakini pia kesho tutakuwa na walimu wengine, facilitators wengine ambao watakuwa na topics mbalimbali ambazo watatufundisha. Na mimi kuna jambo ambalo nitapenda tuzungumze siku hii ya leo. Ninajua hapa tulipo we go to different schools, na hizi schools zina malezi tofauti tofauti. Some of you, you benefit from religion teachings and especially Christian teachings. Maybe one of the clergies comes to your school and they deliver the teachings and you are happy. But some of you, I think, you go to schools where kufundishwa neno la Mungu inakuwa ni ngumu. Sasa ni wajibu sisi kama kanisa kukutana na vijana kama ninyi, na saa zingine kuna mtu mwingine anaweza akasema, mbona sasa tunaenda kufanya nini? Sunday tulikuwa church. What is the pastor going to tell us? Kuna kitu gani kipya? Hello? Hello? I want you to be responding. Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho mchungaji anaweza akatuambia? Nataka kukwambia mimi sina maneno ya kukwambia isipokuwa nina neno ambalo sisi kama Wakristo tunatakiwa tujifunze na ndilo liweze kutusaidia. Bwana asifiwe. Praise God. Now, nini ambacho ninatamani leo tuweze kujifunza? I will borrow a scripture verse from John 17:3. I believe you have your Bible, John 17:3. And if you have your notebook, please, ebu uandike vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Uandike vizuri John 17, John 17 verse 3. But before we read verse 3, I would like us we start from verse 1. Lakini tunapokwenda kuendelea, narudia tena. Don't waste time to be here physically, but you are not here or you are not connected. I want you to connect ili uweze kutoka hapa angalau hata neno moja likusaidie, ulichukue, uwe nalo. Praise be to God. Praise be to God. I want you to listen carefully, attentively, so that as we leave tonight, this place, uondoke na kitu fulani ambacho katika maisha yako kitakusaidia, hautakisahau, kitakusaidia maishani mwako. Na mimi ninachokijua, neno la Mungu linasema, neno la Mungu ni kama mvua. Nani alishawahi kunyeshewa na mvua? Mimi nishawahi kunyeshewa. Nani alishawahi kunyeshewa na mvua?
Kwani wengine ni kwenye ndege tu, magari, nyumba, hakuna na unajua kama kuna kitu unakijua na you are not responding, tunaweza tukaitafasiri majivuno, kiburi. Kwa hivyo naomba mnisaidie tusikutafasiri vibaya, si ndio? Nimeuliza nani alishawahi kunyeshewa mvua hapa? Asante. Asante. Kwa hivyo mvua inaponyesha huwa haiendi chini bure. Inaponyesha unaona kuna vitu vinaanza kumea, greens zinaanza kutokeza. Kama ni mazao yamepandwa unaanza kuona. Sasa hata neno la Mungu haliwezi likaja kwako bure. Kama kuna kijana, if we have a youth or a teenager or any person will listen attentively to the word of God, I can assure you, you will not go back home ulivyokuja. Utachukua kitu na kitakusaidia maishani mwako. Praise be to God. So John 17 verse 3, can one of us read for us? John 17 verse 3. You can read in Swahili or English. Yes, karibu. You are Abigail, right? Hebu anzie verse 1 alafu umalizie verse 3.
Hayo aliyoyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Listen carefully. Tukikutana baadaye mimi nitakuuliza ulielewa nini, ulijifunza nini? Kwa sababu nimetangulia kusema si vizuri utoke nyumbani, angalau ungekuwa kule una watch movie ingekuchangamsha, lakini uko hapa halafu tunataka kujifunza neno la Mungu, vitu vitakavyokusaidia, and you are not there. You are not listening or you are not getting. I want you to listen and also understand. Kitabu cha John 17 verse 1 to 3 ni maneno ambayo Yesu anayazungumza. Kwanza mwanzoni pale ni mtu anaripoti, anasema maneno hayo aliyasema Yesu. Na ukisikia hapa maneno hayo aliyasema Yesu, si Yesu anayezungumza hapa, isipokuwa tunaripotiwa juu ya Yesu. Biblia inasema akainua macho yake kuelekea mbinguni. This was the time when Jesus had ministered here on earth and he was almost ascending to heaven. He had ministered kwa watu wakasikia injili, watu wakaponywa, watu wakajifunza mengi. Sasa ilikuwa ni wakati ambao yeye anatakiwa arudi mbinguni, na katika maandalizi hayo kuna nyakati ambazo aliwaandaa wanafunzi wake kwamba he was about to go back to heaven. Na katika mazingira ya maneno au hapa tunavyosoma anasema akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Sasa anaeleza kwamba kazi aliyoifanya Yesu ni kuwapa uzima au ni kukutana na hawa na kufundisha na kuwasaidia waweze kumjua Mungu wa mbinguni. We will be discussing about knowing God. That's our topic today, knowing God. Neno linasema na uzima wa milele ndio huu, kwamba uzima wa milele, and this is life eternal, that they might know you, the only true God. These are prayers, or these are words that Jesus want to assure us kwamba kuna watu ambao wanaweza wakamjua Mungu. Katika kumjua Mungu ndicho kinachotutofautisha. Katika kumjua Mungu ndicho kinacholeta ufunguo katika maisha ya vijana. Wewe umri wako, kuna vijana wengi ulionao ambao mnaenda labda the same school, lakini the way you understand about God inaweza ikawa ni tofauti. Kuna watu wanajua juu ya miungu, kuna watu wanajua juu ya madhehebu yao, lakini hapa tunakutana na neno ambalo Mungu anataka tulijue ya kwamba Yesu anatamani kwako na kwangu na mimi na wewe kwamba tuweze kumjua. Why did Jesus say this? Kwa sababu alikuwa anazungumza, anapita katika mazingira ya watu walio gizani. Watu wengi walikuwa wamefungwa na shetani kama ilivyo leo. Vijana wengi wako, watoto ambao tunaweza tukawaona katika dunia hii, lakini wewe katika age yako ambayo sasa uko form 1, uko form 2, uko form 3, uko form 4, form 5, form 6, kuna mazingira ambayo ukiulizwa unaweza ukasema yes, I know God, lakini kuna mtu mwingine anaweza hata asielewe anazungumza nini. Yesu anasema na uzima wa milele, the eternal life, the life that is eternal. This is what I want to my people. They should know the true God. Bwana asifiwe. Knowing God. Knowing God. Katika maisha yetu kama Wakristo, kama vijana, Mungu anatamani maisha yako umjue Mungu. There is a difference between being in CCT and knowing God. There is a difference between kupata kipaimara au ubatizo and knowing God. Hello? Bwana asifiwe. Praise God. Mungu anachokitamani katika maisha yako kama kijana ambaye leo unaendelea kukua, kijana ambaye leo uko sekondari O level na utakuwa O level na utatoka O level uende college. Kuna kitu ambacho Mungu anatamani tukijue ya kwamba katika kumjua Mungu anataka uwe ndani ya Mungu. Anataka uwe ndani ya Mungu. God wants us to be in Christ because he sent Jesus Christ. He died on cross, and the reason for him to die, he died for us. He died for you and me. Why?
Because we sinned against him. We rebelled and we lived the life that wasn't pleasing him. So he died, he came on earth, he was crucified, he died, he was buried, and he rose again. Na anachotaka sasa sio tu kwamba watu waweze kuwa na dini zao, but God wants us to be in Christ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. If we have a young person here who is not in Christ Jesus, tunatakiwa tumhurumie. Munanisikia? Munanisikia? Kuna watu naona wanakula Big G. Hebu tema tu hata uweke chini hapo, maana zinasumbua. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kuna mtu mmoja amezungumza maneno haya. Hebu sikiliza, nikazie macho huku, baadaye utaandika. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi: outside of Christ, I am only a sinner. Are you listening? Are you looking at me? Look at me, listen to me. Look at me, listen to me. Outside of Christ, I am only a sinner. Outside of Christ, you are only a sinner. But in Christ, I am saved. Hallelujah. Outside of Christ, I am empty. In Christ, I am full. Outside of Christ, I am weak. In Christ, I am strong. Outside of Christ, I cannot. In Christ, I am more than able. Outside of Christ, I have been defeated. In Christ, I am already victorious. How meaningful are the words in Christ? Bwana asifiwe. Umefuatilia maneno in Christ, in Christ. We can be sinners, but in Christ we are saved. We can be weak, but in Christ we are strong. We can be something outside Christ, but in Christ we are something valuable. Bwana asifiwe. Praise be to God. Now you can imagine people who are living outside Jesus Christ, because outside Christ, life is miserable. There are a lot of calamities ambazo wa vijana ambao wako nje ya Yesu, ambao wanajaribu kuishi bila Yesu au bila kumjua Yesu, ni hasara kwao. Sasa First John, I want us to read again First John as we look at these teachings. First John chapter 2 verse 14. Mtu mmoja upande huu atusomee. First John chapter 2 verse 14. Nani amefika atusomee? Na mnajua mnatakiwa muwe vijana sharp, usiogope, usiangalie wengine. First John chapter 2 verse 14. The Bible says, nani amefika? Karibu some. Amen.
Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Amen.
Na wewe tujue aliyekuwa akiandika akisema maneno haya alikuwa mzee kabisa, alikuwa mzee. Na tena wanasema Saa zingine alikuwa anabebwa, anapelekwa kanisani, anakuja kuwekwa kwenye kiti, anaanza kuzungumza. I write to you dear fathers, dear children, dear young men. Anasema, I write to you dear children because you know the Father. We are talking about knowing God. John anazungumza maneno hapa kwa kuwaona watu waliokuwa akizungumza nao, watu waliokuwa akiwasaidia, akiwaongoza. Anasema amewaandikia watoto kwa sababu wanamjua Baba, referring to God. Lakini pia anasema I write to you fathers because you know him who is from the beginning. Anachokizungumza, kulikuwa na mafundisho yanaendelea, kulikuwa na watu wanaibuka wanasema mimi wanasema mtume labda ni Mungu, wengine wanaibua miungu mingine. Yeye alikuwa anawapeleka, anawaambia wajue ya kwamba there is a God, there is God ambaye yeye hana mwanzo, ila mwanzo wetu wa mwanadamu yeye amekuwepo. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa hivyo John anawaambia wanamjua huyu Mungu tangu mwanzo. Tena anasema I write to you young men because you are strong. Ngoja niwaambie, Bwana asifiwe. Tukisema saizi hapa tukimbie kwenda Mlimani City. Hello? Wa mwisho atakuwa huyu hapa, labda na mimi, labda na yeye akafatia fatia, lakini yuko hapo. Kwa sababu gani? Kuna uzee huko ndani, kuna uzee umeanza kusogelea sogelea, kuna age ambayo nguvu zinaanza kutuishia, lakini tafasiri anayoizungumza, vijana wanazo nguvu hata leo. Bwana asifiwe. Wewe kama kijana ambaye unakuja kanisani, unayo nguvu, nguvu ya mwili, nguvu ya kusoma, nguvu ya kula, si ndio? Kwani kuna mzembe wa kula hapa? When it comes to eating, kuna mzembe kweli hapa? Hello? Bwana asifiwe. Vijana, tukiambiwa to rate au to gauge chakula cha wazee, wazee wanakula kidogo, au wengine labda inategemeana, lakini kwa age yetu hii ukilinganisha na namna ambavyo miili yetu inabadilika kila kuitwako leo, kuna vijana utakuta chakula ninachokula mimi hawezi akala, atasema niongezee tena, si ndio? Bwana asifiwe. Lakini nyinyi vijana, kwa sababu mnazo nguvu, Biblia inatuambia mnazo nguvu, lakini pia neno la Mungu linakaa ndani yenu. Something revealed here. As a young person, if you have something else in your mind or in your heart without the word of God, kuna shida mahali. Anatuambia John ya kwamba ni kijana mwenye nguvu, kijana lazima awe na nguvu, lakini pia awe ni mtu ambaye neno la Mungu liko ndani yake, kwa sababu anasema and the word of God lives in you, sio linapita. The word of God is not on transition heading somewhere to wazee. No, the word of God, kuna mtu ananisikia? The word of God should be in you.
Sio kulisikia sikia tu. Baba huwa anajua kuhubiri, baba huwa anajua kusoma mistari, baba huwa anajua kuomba, baba huwa anajua. Kumbe neno la Mungu, kijana sikiliza, if you want to survive, if you want to know God katika mazingira ambayo Mungu anataka, unatakiwa neno la Mungu liwe ndani yako. Hello? Hello? If the word of God will be in you, you will be able to apply it like what Jesus did when he was tempted. Alipokutana na shetani, shetani akampeleka kwenye ule mnara. Shetani alimwambia maneno gani? Alimwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe wapi? Jamani, niko peke yangu. Jitupe wapi? Chini. Halafu
Natuma malaika.
kuna mmoja nimemsikia anasema wana CCT watakuja kukuokoa. Haleluya. Haleluya. Akijitupa nini kitakachotokea? Malaika wa Bwana watamuokoa. Yesu alijibu nini? Yesu alijibu nini? Imeandikwa, it is written. Jesus had the word. Jesus knew the word. Jesus lived. Hilo neno aliliishia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninazungumza na vijana ambao mnatakiwa kumjua Mungu katika maisha haya tuliyo nayo, maisha haya mlio nayo, dunia ambayo saizi mnakuwa AI inaanza kuwa baba yetu, rafiki yetu, chakula chetu, dunia ambayo inatuambia technology, this is our dear friend, ya kwamba hata kuna wengine teknolojia inataka kuwafanyia kila kitu. Sasa neno la Mungu linatakiwa liweko ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sasa, for us to know God katika context ya mazungumzo yetu ya leo, kuna mawazo au mambo ambayo ningependa kuyaleta kwetu. Jambo la kwanza, jambo jingine sielewi umeandikaje, lakini kuna kitu kinaitwa accepting God. Kumjua, unaweza ukamjua Yesu ya kwamba ni Mwokozi, anaokoa, lakini usimkaribishe huyu Yesu ndani ya maisha yako akakuokoa. So I am suggesting to us that we accept Jesus, we accept God to be in our hearts, to live in us. Hallelujah. Kuna mtu mmoja alinishangaza, anasema, unajua mimi ninasali CCT, mambo ya kumpokea ya kuokoka au ya kupokea sijui, mimi najua tu ninaenda CCT, tunaongozwa liturujia, tunaimba, tunamaliza, alafu tunaondoka. Huyu mtu akasahau ya kwamba katika maisha yako, are you hearing me? Katika maisha yako unatakiwa umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. If there is something valuable I can suggest to you tonight or this moment, kama kuna kitu, it is not just claiming ya kwamba mimi I am a CCT member, but I'm telling you, if we will have young men, if we will raise young men today who are knowing Christ, who have accepted Christ to be their personal savior in their lives. Bwana asifiwe. Kuna mambo makubwa yatatokea. Hebu angalia hapa nikiwatazama. Imagine mnakwenda kuajiliwa, mnakwenda kujiajiri ukiwa umeokoka, ukiwa unamjua Mungu, ukiwa na career yako. Nikitazama hapa vijana wengi, Hebu imagine leo ukawa na huo uelewa ya kwamba mimi ninatakiwa nimpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni ile kutambua. Bwana asifiwe. You can write this. I don't know how you will put it, but accepting God, this has to do with acknowledging Him as the Son of God. This has to do with acknowledging Him as the Son of God, comma, recognizing Him as the Lord and Savior, recognizing Him as Lord and Savior, and believing in His death and resurrection for the forgiveness of sins. This has to do with acknowledging Him as the Son of God, recognizing Him as the Lord and Savior, and believing in His death and resurrection for the forgiveness of sins. Now, the challenge is this. Young people, I guess you have written, listen to me. We have young people who have not acknowledged, who have not accepted, invited Jesus Christ to be their personal savior. Do you know what? If you are in that state, unatuambia wewe ni kama kule tulikoanza kusema outside of Christ kuna maisha ambayo unayaishi unayoyajua, au unaweza ukayaishi maisha ambayo ni ya hatari. Sasa hii tuliyoizungumza, acknowledging him, recognizing him and believing in his death and resurrection for the forgiveness of sins, this means turning away from a life of sin and embracing a life led by the Holy Spirit. Hello? There is life that you can be guiding yourself. There is life that you are trying to live by yourself. You are coordinating, you are directing yourself. But the person who has accepted Jesus Christ, he is making sure he gives the room to the Holy Spirit, and the Holy Spirit is leading him or her in every venture of life. Bwana asifiwe. Ukikutana na kijana ambaye maisha yake amemwachia au amemkaribisha Yesu, maisha yake ni tofauti. Romans 10, you can write this. Romans 10 verse 9 to 10. Romans 10. Now, kile kitabu cha John tumekwisha kukisoma ambacho kinatuambia na uzima wa milele ndio kumjua Mungu au kumjua Yesu. Umeshawahi kujiuliza maana ya kumjua Mungu ni ipi? Do you really know knowing God? This is what it means. Naomba uandike haraka haraka kwa spidi nzuri. This is a personal and transformative relationship built on faith. Knowing God, this is a personal and transformative relationship built on faith, comma, trust, and a desire to understand and follow God's will. This is a personal and a transformative relationship built on faith, trust, and the desire to understand and follow God's will. Praise be to God. Nitakuja kukagua umeandika wapi. Nitakuja kukagua umeandika wapi. Sawa? Nitakuja kukagua. Kwa hiyo hata macho yangu niwe nayaelekeza pote sasa. Nitakuja kukagua wewe umeandika wapi. This is what it means. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapozungumza juu ya kumjua Mungu, lazima iwe ni kitendo ambacho kinafanyika ndani ya maisha ya mtu, kinachobadilisha maisha yake, ambacho kinakuwa kimejengwa katika imani, lakini ndani yake kuwe na ile desire, kuwe na ile hamu, urge ya kumjua huyu Mungu na kufuata mapenzi yake. Jeremiah 9:23 to 24. Jeremiah, mtu mmoja tusomee Yeremia 9:23 mstari wa 24. Mimi leo tunazungumza juu ya the word of God, na kesho tutakuwa na vitu vingine, walimu wengine watatuelekeza na kujua mambo mengine mengi. Yeremia 9:23 24 inasemaje? Kuna mtu yeyote? Aha.
Mstari 24 na unasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake.
Ongeza sauti.
Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake.
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
Wala mabaunsa wasijisifu kwa sababu ya nguvu zao.
asijisifu kwa sababu ya utajiri.
Sisi ni matajiri wakajisifu. Huko sio. Hallelujah. Hebu sikie. You have been given a guarantee ya kujisifu, lakini kujisifu kwako usijisifu kwa sababu unajua kukokotoa simultaneous equation. Tunazijua au siku hizi hazipo? Zipo. Yaani usijisifu kwa sababu unaweza uka define anatomy, uka define sijui kitu gani. Usijisifu kwa sababu ya pesa ulizo nazo. Usijisifu kwa sababu ya ufupi au urefu, unene, wembamba. Usijisifu kwa sababu umesafiri nchi mbalimbali. Usijisifu kwa sababu kuna pesa. Biblia inasema ajisifuye. Hebu nikazieni macho huku vijana. Kama kuna kitu ambacho you are allowed, God has given you a guarantee ya kujisifu, ni yule anayemjua Mungu. Hallelujah. My question to you guys ni hili. Kweli wewe katika maisha yako unamjua Mungu? Na katika kumjua Mungu sio swala tu la kusema zile herufi tatu G O D eti ndo namjua Mungu. Kuna kitu tumesema ni personal and transformative relationship ambayo imejengwa katika imani. Guys, nataka kusema ya kwamba kama kuna maisha ambayo unaweza ukataka kufanikiwa leo at your age na unakoelekea, ni vizuri maisha yako kama kijana usiangalie wazazi wanafanya nini, usiangalie sijui nani. Wewe moyo wako uwekeze katika imani ya kumjua Mungu, kwa sababu hicho kitu kitakuwa ni kitu ambacho ni cha kwako wewe.
Bwana asifiwe. Praise be to God. Kuna watu ukiwauliza, vipi wewe ulishakutana na Mungu au ulishasikia Mungu anasema na wewe? Kweli utamsikiaje Mungu? Mwingine anaweza kabadilisha swali, ulishawahi kukutana na Yesu? Yesu unakutana naye wapi? Kwenye kona ya Ubungo au ya wapi? Lakini ukweli ni kwamba Yesu mimi nimekutana naye, inawezekana hata wewe umekutana naye na unakutana naye, lakini haujajua kwamba nimekutana na nani? Na Yesu. God wants us to know him. Na anapotaka tumjue, tuwe na mahusiano ya kipekee ya wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Do you really know him? Do you really know God? How do you relate with him? These are two questions that I want you to ask yourself. Kuna mtu mmoja anaitwa Timothy Keller. Anasema hivi, do we have Timothys in the house? Tuna kina Timothy? Any Timothy in the house? Hatuna Timothy. Lakini kuna Timothy huyu anaitwa Timothy Keller. Anasema hivi, if God is not at the center of your life, something else is. Write it down. Iandike, itakusaidia. If God, this is what says, if God is not at the center of your life, young people, if God is not at the center of your life, something else is. Kama Mungu hayuko ndani au hayuko katikati ya moyo wako, kwa lugha nyingine ni kwamba maisha yako kama huna Mungu, kuna kitu kingine kilichoko ndani yako. Help me understand. Kama Mungu hayuko, kuna kitu gani huko ndani? Kuna falme mbili zinapigana. Kuna Mungu aliye hai na kuna ufalme wa giza. Kwa hivyo ni automatically kwamba kama Mungu hayuko ndani ya wewe kijana, kuna Mungu shetani au kuna shetani aliye ndani ya huyu mtu. Sasa mimi naogopa tusije tukawa na Watanzania au wana CCT uko mahali hapa, na wewe tunakutarajia kuwa msomi mkubwa ambaye utakuja kufundisha hapa UDSM, utakuja kufundisha the University of Ardhi, utakwenda kufundisha ukawe sijui nani huko DIT, University of Dodoma na zingine, wengine Harvard. Wangapi mnataka kwenda Harvard? Mmoja tu. Mmoja tu. Okay, asante unayetaka kwenda na Mungu akutendee. Lakini pia vyuo vyote ni vyuo sawa sawa, ila moyoni mwangu na kuuliza, moyoni mwako na kuuliza, kuna huyu Mungu ndani yako? Ebu imagine you finish form 1, you finish form 2, you finish form 3, you finish form 4. After form 4, where do you go? Advance. After advance. Imagine safari yote hii hakuna Mungu huko ndani. Imagine hakuna Mungu huko ndani. Huyu mtu ni wa namna gani? Kuna mambo ambayo yatakuwa anayo. Huyu mtu atakuwa ana kitu hiki, knowing about God. No, not knowing God, but huyu mtu anaweza kuwa na knowing about God. Na mtu mmoja nimemfurahia amesema, this is a cerebral exercise whereby we mention, recite about stories from the Bible. It is just a cerebral. It is just from the psychic, the cognitive. Uko, yani ni hapo tu, yani mtu anaweza akarecite. Ulishawahi kukutana na mtu anasema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu aliyechukuliwa mimba kwa. Akimaliza namna hiyo, hivi yule demu wangu yuko wapi? Hivi kweli mtu huyo anawaza kwenda kuiba, mtu huyo anawaza kufanya machafu, mtu huyo anawaza kwenda kunywa pombe, mtu huyo anawaza kwenda kufanya vitu vingine, mtu huyo. Sasa hivi kweli kijana, wewe maisha yako utakuwa ni mtu wa namna gani? Unaweza ukarecite nimesema this is just a cerebral exercise. Yani ni hapa tu, ni kama vile kuimba. Kuna watu wanaimba wimbo wa taifa, eh? Na lakini kuishi kama vile ambavyo wimbo unataka tufanye kama Watanzania hakuna. Sasa Mungu anataka umjue yeye, uwe na personal relationship, sio kujua tu kuyakalili mahali hapa. Mungu akasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, usiwe na miungu mingine. Lakini mtu huyu maisha yake anafanya mambo yasiyompendeza. Ni kijana mwenzetu, lakini amekwisha kuanza, amekwisha kuharibika. Unaona, we can even confidently talk about God's attributes and even defend the doctrines. Unasema, anasema alifufuka, alikufa. Unaweza ukatetea vizuri. Lakini sijui ni mimi tu nimeona kwenye mitandao kuna mtu mmoja anaweza akazungumzia historia ya wana wa Israeli na Yesu alivyokuja, lakini yuko namna hii. Ngoja nikwambie, unajua Abraham alipofika pale, unajua ilikuwa hivi. Wewe haujui. Maisha aliyo nayo amebaki kwenye kurecite. Tunaweza tukawa na vijana wanaotuambia, Pastor, mimi nimepita kipaimara. Jirani yako ananisikiliza. Unaweza ukawa unawaambia watu, unajua mimi nimesoma kipaimara. Unajua shetani haogopi kipaimara. Hear me today. Shetani haogopi kipaimara. Shetani haogopi kubatizwa. Shetani haogopi wewe kuja CCT kama kijana. Anaogopa vijana ambao wameliweka neno la Mungu na wana mahusiano ya kipekee na Yesu katika maisha yao. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bwana asifiwe. Sio swala la kutuambia stories, unajua alikuwepo mchungaji fulani, unajua. No, we want you to tell us about your personal relationship with Christ. Hallelujah. Lakini knowing God inazaa kitu kingine ambacho kinaitwa being committed to God. We want you to be committed to God. Kumbukeni leo tunazungumza knowing God, na mstari unaotuongoza, maneno tuliyoyaazima tuliyoyachukua ni kwenye John 17. Anasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa kweli. God is desiring to see us knowing the true God. Bwana asifiwe. Now, sasa ukiwa na mahusiano yako, ukiwa na hiyo personal relationship na huyu Mungu ambayo iko built on faith na kujikabidhi katika kutenda mapenzi ya Mungu, I just want to suggest to us ya kwamba kama vijana we need to be committed to God. Hiki ni kipengele ambacho kitakusaidia. You can be in CCT, you can be in that school where you study, you can be somewhere else. Some of you, you are going to finish your Form 6, Form 5, and you will join maybe to other universities. But the Bible tells us you should know God. It is only just knowing God, but God wants us to be committed unto Him. To be committed. Nilikuwa naangalia kuwa committed inakuwa namna gani. This is what means to be committed to God. To devote, devote. Umemaliza kuandika, si ndio? Kumbukeni nitakuja kukagua notebooks. Bwana asifiwe. To devote, dedicate your life to God. To devote, or dedicate your life to God, or placing Him at the center and prioritizing His will in all aspects of your life. I will come back to you again. Being committed to God, this is what means. This is what it means. To devote or to be devoted, lakini hapa, to devote, dedicate your life to God, placing Him at the center and prioritizing His will in all aspects of your life. Praise be to God. Let me pick this two young men. Hebu acha hiyo ukuje hapa na wewe. Aha. Wewe unaitwa nani?
Ian.
Hallelujah. Huyu ni Ian. Na wewe?
Braden.
Braden. Nimeisema vizuri? Nipigie makofi mwenyewe. Aya. Sasa Bwana asifiwe. Hello. I just want us to grasp the meaning of being committed to God. Hapa tunasema to devote or dedicate your life to God, placing Him at the center and prioritizing His will in all aspects of your life. Sasa ili mfano wangu uwe vizuri, wawili, watatu, wanne, njoni. Naomba mfanye cycle. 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 Cycle sinakuja nyingine huku. Yes. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu angalia. There is you at the center. There is you or me at the center. And I am supposed to live. Guys, Nico Mariana, Nico Rising Secondary School, niko shule gani nyingine? Hiyo shule unayosoma, okay? Bwana asifiwe. Kwani nimesema CCT isifiwe? Praise be to God. Look at me. This is you. Here I am. I am James, but place yourself here at the center. This is you. This is me. Now, maana ya kuwa committed kwa Mungu, uwe shuleni wazazi wako hawapo, uwe kwenye mall. I guess we have malls in Dar es Salaam. Kind of, okay. Uwe kwenye mall, uwe kwenye nyumba peke yako unaangalia TV, uwe na gadget inayoitwa simu, uwe unaoga, uwe kwenye daladala, uwe sijui wapi, kuna kitu kinachoitwa kuwa committed, kuwa devoted, kuwa dedicated maisha yako kwa Mungu. Sasa ni wewe huyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nataka kuishi maisha yangu. Nataka kupita mahali hapa, ninakutana na fedha imejisahau. Hapa kuna dola kama 600 na mimi ninahangaika, ninahitaji kama 300,000. Ukibadilisha dola 600 inakwenda kwenye milioni 1 na kitu, na mimi nahitaji 300,000 tu. Hapo kuna kakitu kanaanza kukunyemelea, kukwambia si unaweza ukaiba, si ndio?
Unaweza ukaiba. Lakini kumbukeni, being committed to God inakwambia you devote yourself, you dedicate yourself, and the life that you are living, make sure you prioritize God's will. What are God's will? Mapenzi ya Mungu ni nini? Yanakuwa revealed in the word of God. Mapenzi ya Mungu yako katika neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Usiibe. Nikishagundua mapenzi ya Mungu nisiibe, ninagundua God wants me not to steal. Sawa sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Are you getting the meaning of God's will? Maana kuna kitu huko ambacho kinatugovern kama vijana wa Kikristo, kama teenager. Kuna the Christian teenagers, kuna kitu hapo, the psychology of a Christian teenager. I will just reveal soon. Kuna kitu ambacho ninataka kufanya hapo nyumbani. Alo, hebu mniangalie. Mnaniangalia? Biblia inasema mimi kijana nina nguvu. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Biblia inasema, lakini mimi nataka kutegea kazi. Wakisema njoo uoshe vyombo, njoo usafishe nyumba, mimi nawaambia sijisikii vizuri, au ni mtu wa kupiga chenga chenga. Biblia inanizuia. Kumbe kama kijana natakiwa niwe na bidii, niwe na bidii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati mwingine nataka kuwa na freedom yangu. Hivi wazazi, kwa nini nao? Hawa wazazi, kwani wao ni akina nani? Let them have their space and leave my space. I am supposed to be free. Lakini Biblia inasema nini? Enyi watoto waheshimu baba yako na nani? Kumbe wazazi wako ni Mungu amewaweka mahali pale. Kwa hivyo wazazi wanakwambia no, you cannot have such freedom, ni wewe lazima utusikilize. Kwa hivyo kumbe katika hilo ninagundua mapenzi ya Mungu ni nini. Bwana asifiwe. Haleluya. Okay, kuna mwingine anaweza kusema huko shuleni, unajua kuna mtu ananiambia you know I love you. Wangapi wameshaambiwa I love you? Wangapi mmeshaambiwa I love you? Jamani, kuambiwa I love you sio vibaya, ila ukiambiwa hivyo what next? Maana mimi naweza kuja kwako nikakwambia I love you my daughter, I love you my son, I love, ila kuna zile I love you zingine za mtu kukwambia you know, unajua hiyo you know, ulishai kusikia you know au ndo mnaisikia leo? Jamani, leo ndo mnaisikia? Kijana anakuja au msichana, you know, at this school, you know, you know. Hizo you know, you need to watch out. Kuna watu wanataka wakuondoe kwenye God's will au usiwe committed kwa Mungu, anataka kuingize kwenye uasherati. Nani anajua maana ya uasherati? Nani anajua maana ya uasherati? Last year I talked about self-control. Na mnakumbuka? Alan, unajua maana ya uasherati? Uzinzi na uasherati. Umeongeza msamiati mwingine. Asante sana. Nani anajua maana ya uasherati? Haya, ngoja nifanye maombi ya namna hii. Bwana Yesu, naona huu woga walio nao ni kweli wanajua, lakini wanaogopa. Mmesikia hayo maombi? Okay, can you march in front? Tuambie maana ya uasherati. Wawili njoo tu, njoo tu. Oh, na wewe ni huku sio nje. Ah, kumbe na yes, tell us.
Uasherati ni tendo la kufanya ndoa kabla ya kuoa au kuolewa.
Uasherati ni tendo la kufanya ndoa kabla ya kuoa au kuolewa.
Mumemsikia? Mumemsikia? Hebu baki hapo. Ehe. Maana ya uasherati.
Uasherati ni kujihusisha kwenye tendo la ndoa kabla ya kuoa au kuolewa.
Uasherati, hebu rudia tena.
Ni kujihusisha kwenye tendo la ndoa kabla ya kuoa au kuolewa.
Asante sana, Bwana asifiwe. Vijana, hebu sikia. Wametufafanulia mimi au wewe, niko mahali hapa, ninaanza kutoka kwenye mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anataka niwe kijana niliyetulia kwenye mwili wangu, maisha yangu, nisijihusishe kwenye uasherati. Maana ya uasherati ni kujihusisha kufanya sex kabla ya wewe kuingia kwenye ndoa. We are expecting you siku moja tuwafungishe ndoa. Kuna mtu amekupenda, umemaliza university, hapo ndipo tutakuruhusu, lakini sio sasa. Muwapigie makofi, wametupa definition. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kuna mtu maisha yako, hebu ngoja niwaambie, kuna mahali nimeandika, sijui kama itafika huko, changes of bodies and interpersonal. Kuna mahali miili yenu sasa hivi teenagers mnapita kwenye mabadiliko ya miili. Hormones huko zinakuwa zinajitengeneza ili uendelee kuwa mtu mzima, mtu mkubwa. Hizo hormones sio kwamba zimekosewa, na kuna watu wengine wanasema according to science you will never survive if you don't do sex. Kuna watu wanatuingizia maneno ya uongo na upotoshaji namna hiyo. Mimi na wengine wengi, Biblia inatuambia waasherati, kuna neno hilo linatuambia hawataurithi uzima wa milele. Nimeona kama wewe yuko kule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi na wewe, halo, mimi na wewe ndiyo huyu niko hapa at the center. Nimesikiliza mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, nisikilize mapenzi ya Mungu. Vile vile hata hapa kama kuna kitu chochote ambacho you want to go against God's will, unatakiwa usikilize neno la Mungu linakuambia nini. Kuna watu tukiwaruhusu mahali hapa, mtuambie kama hamtaogopa, kuna watu wanasumbuka na masturbation. Do we know masturbation? Unakuta kijana wa kiume anaingia kwenye chumba chake, anajifungia, halafu anajifunika na shuka, anaanza kuchezea private part yake, anachezea. Kijana wa kike naye anaweza akaingia washroom na yeye akafanya vile vile. Kuna vijana wetu wamekwisha kutekwa, wameingizwa kule. Kwa hivyo unajiuliza neno la Mungu linatuambia nini? Na ukijikuta uko trapped katika maeneo hayo, Mungu anatuita tena. Kwa hivyo wote hapa, Bwana asifiwe. Hebu sikiliza. Hii ni dunia yangu, okay? Hii ni dunia yangu ambayo naweza nikaigeuza kuwa katika mambo mabaya. Lakini pia Roho Mtakatifu yupo ambaye ananiambia kuna kitu kinaitwa self control, lakini pia kuna furaha, lakini pia kuna tunda la Roho ni nini? Mengine amani, nyingine upendo, nyingine utu wema, furaha. Kwa hivyo hii tena ni dunia yangu inayonizunguka. Kwa hivyo you can twist. Kama utaruhusu mambo ya dunia ndiyo ya kuongoze, unaweza ukaongozwa na mambo ya dunia. Lakini ukikubali Roho wa Mungu akuongoze, utaongozwa na Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Jipigieni makofi mkiwa mnarudi. Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Hebu sote tusimame. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama. Jinyoshe. Sema Jesus. I can't hear you. Jesus. Aya, the other side. Holy Spirit. Hizo ndo sauti za watu 200 hapa. Hebu tupige kelele kabisa kwa nguvu, tuseme Jesus. Kweli kweli kweli, teenagers, kuna unamwogopa nani? Huyo ni jirani huyo? Au sauti zimefeti kwa sababu gani? Hebu piga kelele, sema Jesus, Holy Spirit. Aya, jinyoshe sasa, jinyoshe, jinyoshe. Aya. Aya, keti mahali ulipo. Bwana asifiwe. Kuna semina tutakayofanya the next year, tutawapeleka, hatutafanyia hapa, tutafanyia nje ya Dar es Salaam ambako watatupa mashindano ya kuogelea, mashindano ya na volleyball na vitu vingine na netball, na mashindano ya kula. Next year, don't miss semina hii. Hatutafanyia hapa kanisani, tutafanyia nje ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Okay. Now, tumesema is to be devoted, dedicated your life to God, placing Him at the center and prioritizing His will in all aspects of your life. Your actions, ongeza hii, all my actions, your actions, words, and the thought, your actions, words, thoughts, and decisions should be subdued by the Holy Spirit, au should be under the Holy Spirit. Your actions, words, thoughts, and decisions should be under the Holy Spirit. Galatians 5:16 to 26. Ukisoma hapo utaona matendo ya mwili ni haya na matendo na tunda la Roho Mtakatifu ni hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama tutajikabidhi kwa Mungu, kama tutajiachilia kwa Mungu, kuna kitu ambacho Mungu atatusaidia kwamba mawazo yetu, matendo yetu, maneno yetu na maamuzi yetu, na maamuzi yetu. Kuna vijana ambao unakuta maamuzi yao anasema, baba mimi nimeamua hivi, mama mimi nimeamua hivi, hebu mwache rafiki yangu aje tulale naye hapa. Unajua anasema rafiki yake walale naye usiku huo ni nani? Eti ni rafiki yake wa kiume na huyu ni wa kike, amemtembelea. Hey, my boyfriend is here. Eti tutaenda kulala naye chumba kimoja, tutaenda kuoga naye. Hapana. Your actions, your words, your thoughts and decisions will be affected, will be led by the Holy Spirit. Therefore, hautaishi maisha ya kumpendezesha shetani, utaishi maisha ya kumpendezesha Mungu. Kuna mtu mmoja anaitwa Saint Augustine, anasema maneno haya. Kama utaweza kuandika, andika, itakusaidia. To fall in love with God is the greatest romance. To fall in love with God is the greatest romance. Comma, to seek him, the greatest adventure.
Comma, to find him the greatest human achievement. Narudia. To follow in love with God is the greatest romance. To seek him the greatest adventure. To find him the greatest human achievement. Kumbe, yani kama kuna watu wanatuambia, unajua I say, Jumapili kulikuwa na igizo, sijui ni Jumapili au the other Sunday, kuna vijana walijikuta wameingia kwenye mambo ya uasherati, mambo mabaya, wengine ulevi, wakaenda kumnywesha rafiki yao pombe, wanamwambia kunywa kunywa, ameshindwa, alafu akaingia kwenye uasherati, matokeo yake akafa na ukimwi. Lakini nini kilichokuwa kikiendelea? Kuna mahali ambapo huwa vijana, sikilizeni, as you grow, kuna mahali utaanza kuambiwa, you know I love you, you know I cannot survive without you, you know, you know, haka ka you know. Hii you know, unajua, unajua. Ogopa, ogopa, ogopa maneno ambayo yanaweza yakakupeleka mahali ambapo utaanza kufikiri na kufikiri kwako kutaishia pabaya. Kwa hivyo unakuta kuna watu wanaingia kwenye eti nampenda, nampenda. Kumbe tunaambiwa ni vizuri kumpenda Mungu. Hiyo ndio kitu kikubwa. Na kumtafuta, hiyo ndio unaweza ukafurahia, that's your adventure. Lakini pia kumpata yeye, hilo ni tukio kubwa mno katika mwanadamu la mafanikio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Something else I want to add katika kumjua Mungu. When you know God, God wants you to have something called discernment. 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 Hebu iandike vizuri. Discernment ni D I S C E R N M E N T. D I S C E R N M E N T. Discernment. Uelewa, utambuzi. Lakini kwa tafasiri ya kawaida kabisa wanasema discernment, this is the ability to make a smart judgment about something. Discernment, this is the ability to make a smart judgment about something. Or this is a wise way of judging things. Discernment. Discernment. Hiyo ni tafasiri ya kawaida kabisa juu ya discernment, kwamba unakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi mazuri inapofikia kufanya maamuzi fulani. Ukweli, kuna vijana wenzetu hapa, badala ya kusoma, badala ya kusikiliza walimu, kuna watu wameshaanza kuambiwa tu, au unajua yule mwalimu sio mzuri sana. Hajawahi kukufanyia kitu chochote kibaya, lakini ulimsikia mtu mwingine anasema yule mwalimu ni mbaya. Kumbe yule huyo anayekwambia alikuwa na dodge kipindi chake, amekamatwa akiwa anafanya vitu fulani, halafu anaanza, yule mwalimu sio mzuri, na wewe unaanza kuitikia, kweli na mimi nilimuona siku moja, maana aliniangalia. Kumbe haujafanyiwa kitu kibaya, lakini kumbe discernment inakuwa ni ile uwezo wa kufanya maamuzi ambayo ni yakinifu, mazuri, yenye mashiko. Ni ile hekima ya kupambanua mambo. Biblically, kibiblia. Bwana asifiwe. Kibiblia. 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 Kibiblia is the spirit empowered Ability to distinguish between truth and error, right and wrong, and good and evil. It involves using God's word to evaluate situations, beliefs, and behaviors, aligning them with God's will and character. Narudia, unaweza ukaandika vyovyote utakavyojua, lakini hii ni roho iliyo na nguvu au uwezo wa kupambanua kizuri na kibaya, makosa na yasiyo makosa. Inahusisha kutumia neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linasema nini, neno la Mungu linasema nini juu ya jambo hilo. Bwana asifiwe. Kwa mfano, kuna mtu mmoja, yeye alikuwa anasoma masomo fulani akaasi. Alipoasi, yeye akaibua neno linasema hivi, nikazie macho huko: Mungu huwasaidia wanaojisaidia. Umesikia? Yaani kama vile umeishiwa pesa shuleni, tumia akili yako. Si kwenye begi lake kuna 60,000, wewe umekosa tu 10,000 ya kununua chakula. Akili yako itumie vizuri. Mungu huwasaidia wanaojisaidia. Kwa hiyo angalia tu ameondoka, yani msaidie Mungu, msaidie. Yani ndivyo maana yake, yani umsaidie Mungu. Nenda kaangalie yuko mbali, chukua pesa, funika vizuri, alafu nenda. Mungu huwasaidia wanaojisaidia. Mwalimu ametunga mtihani, password za laptop yake au gadget yake unajua, au Gen Z now you are able to create things, you can, unaweza ukaiba password ukaingia kwenye portal au kwenye nini ukachukua mtihani. Mungu anawasaidia wanaojisaidia. Ndiyo maana yake ya Mungu huwasaidia wanaojisaidia. Lakini pia maana nyingine, kama umeugua, kuna watu wanakusumbua, nenda hata kwa waganga wa kienyeji au kwa wale wachawi, nenda kachukue hirizi uivae kiunoni au mkononi au iweke kwenye bag ili kulinde. Mungu huwasaidia wanaojisaidia. Usikae tume msubiri Mungu. Hapana, huwasaidia wanaojisaidia. That's a big lie. That's a big lie. Mungu anataka total commitment, total surrender ya our lives to him. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama tuna kijana na yeye ataborrow idea hii slogan, hii philosophy ya ajabu kabisa, doctrine iliyoharibika, eti Mungu huwasaidia wanaojisaidia, itakuharibu kwa sababu utafika mahali utafanya madudu, mambo mabaya, eti Mungu huwasaidia wanaojisaidia. Hilo ni neno, ukilisikia popote ujue ni neno lililoanzishwa na mtu aliyeasi. Hello? Hello? Therefore, we are expecting you to make wise decisions. Hata kama nikiishia hapa jamani, kuna mtu hajapata kitu. We are expecting you to make wise decisions, evaluate situations, choices and influences through the lens of God's word. Ndiyo maana nikakwambia mtu yule anayemjua Mungu lazima ndani yake liweko neno. If you have the word of God, you will be able to evaluate things through the word of God. Mungu anakwambia nini? Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema nini? Kwa hivyo ukiwa na neno la Mungu, kijana, katika umri ulio nao, maisha ulio nayo, utaweza kumwambia Maisha ya uasherati mimi hapana. Maisha ya uongo mimi hapana. Maisha ya utapeli mimi hapana. Maisha haya mimi hapana. Bwana asifiwe. Mithali sura ya 14 ule mstari wa 15 hadi 16 inasema hivi. Mithali 14 mstari wa 15 hadi 16 inasema hivi: mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufedhuli mwingi. Jamani, mumesikia haya maandiko? Bwana asifiwe. Praise be to God. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. As youth, you are highly needed by God. God wants you. God wants you to serve him. But as well, the devil is there watching, hunting. Eh? Shetani, hebu sikia, hebu mnaniona hapa mimi, Bwana asifiwe. Mimi hapa nilipo, shetani anataka nimtumikie vizuri, lakini Mungu naye anataka nimtumikie vizuri. Joshua akasema hivi, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mnajua hilo andiko? Vijana, mnajua hilo andiko? Chagueni hivi leo. Wewe kama kijana unachagua kumtumikia nani? It is not about your parents. It is not about your relatives. It is you. Whom are you choosing to serve today? Joshua emphasized to Israelites that they had to choose because walikuwa na michanganyo, walikuwa na double standards, wanajaribu kuonyesha wanamtumikia Mungu lakini miungu tena ya Baali wanaifuata. Joshua akawaambia, chagueni hivi leo. And I want to pursue you guys kwamba hebu tuchague kumtumikia Mungu kwa sababu shetani naye, sikilizeni, shetani akipata kundi kama hili la mashoga na lesbianism and homosexual hivi, hebu imagine kundi hili Dar es Salaam tukawa maadvocate wake. Yani niko hapa mimi James shoga, uko hapo na wewe shoga, uko hapo. Shetani, unajua kwanza tuna nguvu, tunaweza tukatembea, tunaweza tukafanya hivi, lakini pia Mungu akitupata sisi tukawa ndani ya Mungu, tukawa ndani ya Yesu, Yesu naye nguvu hiyo hiyo tuliyo nayo anatutarajia sisi tuweze kuzaa matunda, tumwishie yeye. Vijana tulio na umri huu tulio nao, miaka ijayo kutakuwa na maafisa wa serikali wenye kumcha Mungu na kumwogopa Mungu. Hebu imagine, do we have a president, the future president here today? Hebu imagine wewe ni rais wa miaka 20 ijayo, and when you reign in Tanzania, unapopewa tu hiyo position unasema mashoga wote tangu, yani ile unamaliza tu kuapishwa, unaenda kwenye policies unabadilisha mashoga wote, sijui wala rushwa wote. Unajua Tanzania itakufaidia na Mungu atatukuzwa na maisha yako. Hebu imagine unaenda kuajiriwa kama dokta, unafika pale hospitalini, kuna wafanyakazi wengine wamezoea, mgonjwa akija anaulizwa, wewe nyumbani kwenu kuna nini? Who are you? Just let me know you so that I can serve you. Who are you? Anataka useme, my dad is an ambassador, my mom yuko hivi business woman, analeta magari kutoka Japani hapo. Okay. So unatolewa hata unaambiwa okay, unapelekwa, utaenda kutibiwa. Within an hour umeondoka kwa sababu you have got money.
Hebu imagine wewe mkuu wa hospitali ile unafika mahali pale unasema, from now onwards I want fairness. Hayo mazingira tutayatoa wapi? Ni kwako wewe ambaye uko governed maisha yako na Mungu katika ujana wako. Kuna watu ambao wanataka kuwa civil engineers. Kuna wengine wanataka kuwa sijui kwa career yoyote ulio nayo. Tukiwa na vijana ambao wako devoted kwa Mungu, tutakuwa na watu ambao Tanzania yetu, dunia yetu tuliyo nayo itasonga mbele katika haki, katika mazingira ambayo ni ya kipekee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. There are two ways in front of us. God wants you to serve him. The devil as well wants you to serve him. You need a very critical decision today. Kuna watu mnaweza mkawa mnatamani, na mimi nataka niwe bilionea fulani, nataka nije niwe mama fulani aliyeolewa na familia yake, baba fulani aliye na familia aliyeolewa, au nataka nije niwe. Kama hatutafanya critical decision ya kusema mimi as a young person, nikiwa form 1, nikiwa form 2, nikiwa form 3, nikiwa form 4, nikiwa form 5, nikiwa form 6, mimi nimemwamini Yesu. Kama hatutafanya hivyo, kuna mahali tutakuwa tunacheza, kuna mahali tutakuwa hatufanyi vizuri. Ngoja nimalizie kwa kukuambia mambo haya ambayo ni vyema uyajue. Kuna vijana ambao wanaogopa kuomba mbele za Mungu kwenye hostels zao au kwenye mabweni yao. Eti anaogopa akikutwa naomba, Baba, katika jina la Yesu na kuomba uniongoze, unitangulie. Dear God, I pray this day as I venture into various activities. Anaogopa eti akiwaona wenzake anachokifanya, Bwana, unajua tu siku ya leo naomba uwe nami. Biblia inasema ukinionea haya mbele za watu, nami nitakuonea haya. Hebu malizia mstari huo, mbele ya. Kuna watu wangapi mnapoenda hotelini mmeweka meza yenu hapo ya familia? Wangapi mna ujasiri wa kusema tushukuru Mungu kwa chakula hiki? Kuna wazazi hawataki kushukuru kwa sababu wataonekana hotelini kuomba. Baba anaogopa, mama anaogopa, anti anaogopa, anko anaogopa. Watoto nao wanaangalia, wako vijana mmeanza kuogopa hata kusema mimi ni Mkristo. Kuna vijana mmeanza kuogopa kusema mimi nimeokoka, nina Yesu, sitaki mambo ya uasherati, sitaki mambo ya pombe, sitaki mambo ya wizi, sitaki mambo ya ushirikina, sitaki mambo ya ukoro. Yaani kuna vijana mmeanza kuogopa eti you want to please your peers. You want to please your friends because they are your friends. You don't want to disappoint them. Acha nikwambie, if you want to walk with Christ, if you know Christ and you have this personal relationship with God, you will not fear him. You will not shy kwa sababu ya hao wanaokuzunguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. By the way, ngoja nikwambie, ukitaka uwasaidie hiyo bweni, hiyo hostel, ebu uwe mtu wa maombi. Maombi yako hayo unaweza ukawa unadhani wewe ni kitu cha kishamba, lakini kumbe you are saving them from calamities, mambo mabaya. Wewe kwa maombi hayo unaweza ukawa unawaepushia mapepo, majini, uchawi. Endelea kuomba, usiogope.
Bwana asifiwe. Praise be to God. Wale mnaoogopa, saa zingine inafika mahali, can you pray for us? Mimi sijui wanaombaje. Eti mpaka mtu anauliza, kwani wanaombaje? Yaani mtu ameogopa kusema yeye ni Mkristo. Mimi ningependa kusema hivi, kuna wale pia ambao wanaogopa kujitambulisha wao ni waamini. Nimekwisha kuisema, usifanye hivyo, usiogope kujitambulisha wewe ni mwamini. Lakini pia kuna wengine wanaogopa kuingia kwenye fellowships. Kwa mfano kama ni huko shuleni, anaogopa kwenda kwenye kikundi cha Wakristo wengine, kama ni wanaukwata, kama wengine mtaenda university USSF. Na katika mazingira hayo kwa wana CCT, Mungu amekuandalia avenues. Huko sekondari kuna UKWATA. Sasa nenda mahali kaji-identify, usijifiche. Ukijificha, shetani atakuletea marafiki ambao wataanza kukuhubiria Ukristo ni wa namna gani. Labda mashule yenu sijui yako namna gani, lakini mimi nachoelewa, shetani ameeneza ushetani mkubwa kwenye mashule, kwenye familia na maeneo mbalimbali. Huko mashuleni kuna watu wameenda kutafuta wawafundishe ushoga, wawafundishe mambo mengine mbalimbali. Kama utamuonea haya Yesu, nikazie macho. Kama utamuonea haya Yesu, unajichimbia shimo, shimo la kuingia kwenye matatizo ambayo kutoka humo ndani itagharimu. Usiwaingize wazazi kwenye matatizo. Acha niseme hili. Kuna wazazi wengine wanaingia kwenye magonjwa, sio wote, usinichukue vibaya. Kuna wazazi wengine wameingia kwenye magonjwa kwa sababu ya stress za watoto. Wameanza kuwa na tabia mbaya. Anaambiwa hey, na wewe baba, anaambiwa hey, wewe mama. Kumbe analinda tabia yake mbaya. Sasa kwa kufanya hizo tabia, hayo mambo, mzazi kila siku anawaza, mwanangu sijui, mwanangu, kijana wangu, msichana wangu. Hizo stress zinapokuweko huko ndani zinaenda kushambulia immune za moyo, unaanza kushambuliwa. Namna ya utendaji kazi wa mwili unaanza kudhoofu. Matokeo yake ulikuwa na baba au mama au mlezi ambaye ana nguvu, kumbe amelemewa na stress, msongo wa mawazo, mwisho akaishia kwenye depression. Matokeo yake anaanza kusema, Mungu, ulinipa mtoto wa namna hii wa nini? Kwa nini uwe mtoto wa namna hiyo wakati unaweza ukaepuka? Ukaepuka namna gani? Mjue Mungu. Kumjua Mungu ni kuwa na mahusiano na Mungu ya kibinafsi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tamani kuishia hapa, lakini ninachotaka kusema, Mungu wa mbinguni yupo kwa ajili ya kutusaidia. Ninaposema maneno haya, hebu fikiria moyoni mwako, kweli una Yesu? Au huwa unakuja tu CCT au mahali pengine popote, lakini Yesu moyoni mwako hayupo? Je, ulishampatia Yesu maisha yako? Ni nani anayekutawala? Tabia zako ni nani anayezitawala? Ni nani? Maisha yako yako namna gani? Mimi ningependa kusema maneno haya. Leo unaweza ukasema, Bwana Yesu, ninakuhitaji. Moyo wangu uko wazi na kukaribisha uingie ndani yangu. Bwana asifiwe. Nani yupo anasema, mchungaji, mimi natamani katika ujana wangu huu nitawaliwe na Yesu, niokoke, nitoe maisha yangu kwa Yesu. Nani yupo anyoshe mkono? Nitamwombea.
Nani yupo? Anasema mimi naomba uniombee, natamani nimkaribishe Yesu moyoni mwangu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa lugha nyingine ni kwamba umfukuze shetani. Kuna wakati mwingine una matendo ambayo unajiuliza haya yanatoka wapi? Kuna watu wana viburi, kuna watu wana majivuno, kuna watu wana tabia za wizi, kuna watu wana tabia, yani ikifika tu wakati kama ni maombi, yeye hataki, mimi naenda kulala, ombeni. Haujawahi kuona watu wana kwenye kula, eh? Is food ready? Eh? Is food ready? Yuko hapo. Akishamaliza, hey, it's time for prayers. Daddy, mami, yuko huko. Acha niwaambie, ukiwa unamkimbia Mungu maishani mwako, you are seeking for maumivu. Kuna mtu mmoja sijui nishawahi kuambia mwaka jana, mama mmoja alikuwa anaenda ng'ambo kusoma, akasema amwache mtoto wake kwa familia nyingine. Ile familia yule mtoto alipopelekwa ni ya watu waliookoka. Kwa hivyo jioni kabla ya kwenda kulala wanaomba. Sasa walikuwa wanafanya hivyo routines za devotions. Yeye ikifika wakati wa maombi anakimbia, anakwenda kulala. Sikilizeni nyinyi msiopenda kuomba, kwenye kula, kuwatch movie, sijui movie ndo ziko hapo, mi naelekeza tu naelekeza kwenye skrini, lakini kwenye kuwatch movie mtu yuko namna hii mpaka saa 7, mtu anaweza akawa yuko kamepita hivi, huwa kuna kamjamaa kanakimbia kabisa, kana kidevu na mkia mrefu, kanakimbia anako mpaka hata saa 8. Lakini zungumzeni tu maombi ya nusu saa, nyimbo dakika 10, neno dakika 10, maombi dakika 10. Ile dakika ya 5 ya wimbo mtu yuko namna hii, yuko namna hii. Maombi yakiisha, yeye ndo wa kwanza kukimbilia remote. Macho yatakuwa hivi, maombi hivyo hivyo. Ujue uko hatarini. Shetani amekamata, ameondoa desire ya ibada, ameondoa desire ya kumjua Mungu katika maisha yako. Sasa hii familia wakamruhusu huyu msichana akaja. Wakati siku moja wamemwambia njoo tuombe, akakataa. Kumbe unajua sio kuwatisha, ndio ulimwengu ulivyo. Kuna ushirikina, kuna uchawi. Mnasikia? Mnasikia? Usiku wa manane wengine wamelala, waliokuja kwenye maombi wakaomba, Bwana Yesu tufunike na damu yako, tunaomba utuongoze, mapenzi yako yatimize maishani mwetu. Mungu tuongoze, tuepushe na uasherati, tuepushe na ulevi, tuepushe na kila aina ya ubaya, tunaomba uzingire nyumba yetu. Yeye yuko huko amekataa maombi, amelala. Saa 8 usiku machawi yanapita au wachawi wanapita, wanafanya msako wao, wakaona kuna mlango uko wazi kwake, aliyeonekana ni yeye tu. Wakaenda kumchukua. Wakati anaenda anaona mavitu yanataka kumchukua, ndo anapiga kelele. Mama anastuka kule, nini? Hao wananichukua akina nani? Wengine wale watoto walioomba, familia yote hawana habari, wamelala usingizi mzuri, ila yeye yuko anapiga, hao wananichukua, Ngoja niwaambie, acha utani kwenye maombi. Wazazi kama wapo hawapendi maombi, nyinyi watoto wasukumeni wazazi. Wazazi tusiende kulala bila kufanya maombi. Watoto mmenielewa? Watoto mmenielewa? Yaani kama kuna wazazi wanategea maombi, wewe ndo anza. Hata kama wao wameenda kulala, kaa pale sebleni, omba. Mungu, ninamwombea baba, namwombea mama, namwombea anti, namwombea, omba. Yule mtoto alipoona hivyo, anti yake akamwambia, jana tulikuwa tunaomba, wewe umekimbia, ndiyo sababu. Kesho yake ndo alikuwa wa kwanza kukusanya Biblia Na kesho yake alilala na maisha yake yakaendelea vizuri, kwa sababu the blood of Jesus was upon her. Alilindwa na alifurahia. Kumbe ndani ya Yesu kuna usalama. Mpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Tusimame. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni liwa. Vijana, naomba tuseme maneno haya wote tukiwa tumefunika macho. Fumba macho, sema maneno haya. E Bwana Yesu. Sema kwa sauti na kwa kumaanisha. E Bwana Yesu, moyo wangu naujua, maisha yangu nayajua, bila wewe mimi ni bure, bila wewe mimi sio kitu, bila wewe mimi ni mpotevu. Naja kwako jioni ya leo, moyo wangu ninaufungua.
Na ufungue.
Karibu Yesu ndani yangu, unitawale, uniongoze katika maisha yangu.
Karibu Yesu ndani yangu, unitawale, uniongoze katika maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, namkataa shetani na kazi zake katika maisha yangu.
Kwa jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake katika maisha yangu.
Kuanzia leo, tangu leo, uniongoze, unitawale, uniongoze katika njia zangu, masomo yangu, mwili wangu, mawazo yangu, uniongoze katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, tangu leo, uniongoze, unitawale, uniongoze katika njia zangu, masomo yangu, mwili wangu, mawazo yangu, uniongoze katika jina la Yesu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili yetu sisi sote, kwa uweza na nguvu na mamlaka ya jina lako, tunakuita Mungu wa mbinguni ukapate kudhihirika, kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Ninamwombea mtoto wako huyu wa kiume na wa kike, anapoendelea kukua, anapoendelea na masomo, ninaomba Mungu ukajitambulishe kwake, akakujue wewe na akajitoe kwako katika jina la Yesu. Ninaomba damu ya Yesu ikamfunike maisha yake yote, neema yako Mungu ikapate kuwa juu yake. Ninaomba binti huyu, kijana huyu wa kiume, ukamfunike na uwepo wako Baba. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na wa kweli. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe Mungu unatenda kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sote tuseme amen. Tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie tena.
Amen.
Amen, amen, amen.